Las Vegas, msanii Usher Raymond alitumbuiza kwenye tamasha la Super Bowl Halftime Show na ilikuwa ni performance ya kihistoria. Sasa kuelekea utumbuizaji wa performance husika, msanii rapper Lil Wayne aliweka wazi kuwa anatamani sana tamasha hilo ama fainali za Super Bowl zitakazofanyika mwaka 2025 huko New Orleans ambako anatokea, basi wampe heshima kwa yeye kuhusu kwa kutumbuiza kwenye halftime show. Aliweka wazi hayo kwenye moja ya interview, lakini huenda hii ikawa ni taarifa mbaya kwa upande wake, na hii ni baada ya taarifa kuvuja kuwa huenda mwezi April mwaka 2025 kupitia fainali za Super Bowl kwenye Super Bowl halftime show huenda Miley Cyrus, mwimbaji huyu wa kike, akahusu kwa kutumbuiza kwenye hiyo set. Hii ni taarifa ambayo ilianza kuchukua nafasi upande wa X ama Twitter, ambapo ilikuwa reported na ML Football, ambayo aliweka wazi kuwa Miley Cyrus alipaswa kutumbuiza kwenye Super Bowl ya mwaka 2024 kabla ya Usher Raymond kupewa hiyo gig, lakini kwa sasa atahusu kwenye tamasha hilo kwa mwaka 2025. Habari hii licha kwamba bado haijathibitishwa na waandaji husika NFL pamoja na Jay-Z kupitia Roc Nation, lakini tayari mashabiki hawajapendezwa na hili, hasa wengi kusema kuwa Super Bowl halftime show ya mwaka 2025 ile half, yani ina maana ya kuwa hatopata kitu kamili ambacho wangependa kukipata katika fainali za Super Bowl kupitia tamasha husika. Pia kama itakuwa hivyo, basi hii itakuwa ni habari mbaya sana kwenye career ya kimuziki ya rapper Lil Wayne ambaye anatokea New Orleans, na huko ndiko ambako tamasha hilo litahusu pamoja na fainali za mchezo wa NFL kama asipopewa gig husika. Hiyo hapa ni SNS Management.